Mal falsafatu walhikmatu min assiyam. Baada ya kujua maana ya funga kilugha na kisheria, njoo sasa ufahamu hikma chache katika hikma za funga, falsafa chache katika falsafa za funga. Qala alulama, maulama wanatuambia miongoni mwa hikma kuu, miongoni mwa falsafa kuu ya Waislamu kujizuia na kula na kunywa mchana kutwa wa Ramadhan. Mosi, ashuuru bihajati duafai walmasakin, ili kila mtu aweze kuhisi shida wanazopitia madhaifu mbalimbali, wanyonge mbalimbali, fukara mbalimbali, masakin mbalimbali. Hikma ya pili, almusawatu baina alfaqiri walghani. Funga Allah ameileta miongoni mwa hikma zake, miongoni mwa falsafa zake. Allah anataka kuwalinganisha matajiri na mafukara, watu wote ngoma draw, wote mnaonja joto la njaa, wote mnaonja joto la kiu, wote mnapata shida ya kufunga. Allah alitaka kutushusha sote katika levo moja, tulingane sote. Falsafa ya tatu wamesema maulama, liyataawada almuslimu ala sabri wa quwwati tahammul. Falsafa ya tatu Allah ameileta funga ili muislam azoee kuvumilia, azoee kufanya subra na awe na nguvu wa kutahammal vishindo mbalimbali, misukosuko mbalimbali, shida mbalimbali, tabu mbalimbali. Pokea hizi falsafa tatu na hikma tatu katika falsafa nyingi na hikma zilizo nyingi.